Nimekumbuka mwanangu. Unajua kaka, nimeridhika na sherehe ambayo imepitikana jana pale kwa Dominic.
Mbona kawaida tu. Kwani vipi?
Kufanya miaka 5 katika ndoa sio jambo rahisi, hasa kwetu sisi vijana.
Lakini kweli, cause ukisoma sana angalia kwa nyumbani Uvira, waga ndoa nyingi ziko zinafungika Jumamosi, ikifika Jumapili zinakufa kabisa. Na hiyo yote inasababishwa na kufanya maamuzi isiyokuwa sahihi. Unaona? Kidogo Dominic iko sawa.
Kweli. Ina maana sisi bado hatujaoa, inatakiwa tushike mfano wa Dominic na Janet.
Ndio hivyo.
Poa.
Kwani basi tu.
Haiwe.
Mume wangu, unaonaje ndoa yetu?
Vizuri tu mke wangu, kwa sababu nadhani ndoa yetu inajaa upendo na faraja. Vipi, kuna kitu kingine katika ndoa kinazidi upendo na faraja?
Hamna, ila kuna kitu muhimu ambacho nakisahau na kinatia dosari kubwa sana ndoa yetu.
Kipi tena hicho?
Dominic, unajifanya kutokujua mume wangu. Ni mara ngapi mimi nazungumzia kuhusu swala la sisi kwenda kupima, ila swala lenyewe unajifanya kama haulijui kabisa na unalifumbia macho. Kwa nini tusiende hospitali mume wangu tukapime ili tujue mwenye matatizo ni nani?
Stop it, Janet. Yaani Janet, mke wangu umekubali tuje huku kwa ajili unaniambia upumbavu wako. Sasa sema hivi, sitaki kusikia hilo swala tena. Nimeshakwambia siwezi kupoteza muda wangu wa kufanya kazi zangu Janet kwa ajili ya kwenda kupima. Upuuzi huo. Sasa bana, hilo nielewe unasikia.
Dominic, kwa hiyo nataka kuniambia unathamini kazi zako kuliko ndoa yako? Hivi unajua unapokuwa kule kazini kwako kwenye mambo yako, unajua ni upweke wa aina gani na kubaki nao pale ndani. Yaani hakuna hata mtoto wa kunisumbua Dominic, kuna mtoto wa kunivuruga. Nachoka Dominic, nachoka na hii hali mimi.
Kama kuchoka mama, hata mimi mwenyewe nimechoka na hizo kelele zako za kila siku. Yaani mambo ya kuongelea nyumbani Janet, unakuja kuongelea huku sehemu za watu kuja kufurahi. Sasa mama, kwa sababu umeshaharibu siku basi toka. Twende huko. Twende. Jacob, mwanangu, hili swala linauma sana. Yaani Jacob, mke wangu anashindwa kuelewa kwamba kila kitu na wakati wake.
Dominic, hivi unaweza ukaniambia sababu kuu ya wewe kukataa wazo la mke wako la kwenda kupima na kujua tatizo liko wapi?
Yeah, Jacob. Unajua mimi nimekataa hilo swala kabisa kwa sababu moja tu Jacob. Hasa nikumbuka maisha yangu hapo nyuma kabla sijaoa. Nilichezea maisha yangu sana na wanawake. Ila katika kila kitu, katika kila yani yote niliyofanya na wale wanawake Jacob, hakuna hata siku moja nisikia kwamba mmoja kati yao ana ujauzito wangu.
Sasa Jacob, fikiria kwamba leo nikikubaliana swala zima la mimi kwenda kupima na mke wangu, na ikibainika kwamba mimi nina tatizo la kukosa mtoto, thamani ya ndoa yangu itakuwa wapi? Jacob.
Dominic, mimi sioni sababu ya wewe kukataa kwenda kupima. Na usizani kwa hayo maamuzi yako unanusuru ndoa yako, ila unateketeza kabisa ndoa yako. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Unajua hakuna kitu muhimu na kinaleta faraja na upendo katika ndoa zaidi ya mtoto. Yeah. Mtoto ni thamani kubwa sana ya ndoa. Kwa hiyo nakuomba, nenda ukae na mke wako, kisha kubali swala nzima la kwenda kupima ili mjue tatizo liko wapi. Unajua kaka, unatakiwa kuachana na hayo mawazo yako ya kufikiria maisha yako ya zamani, kwa sababu maamuzi yako sahihi katika hili swala yatanusuru ndoa yako. Unatakiwa kujipa moyo kaka.
Sawa.
Dominic.
Nimekuelewa Jacob. Asante.
Mdogo na mama mdogo pamoja na shangazi. Kama nilivyowaambia, mume wangu hataki tujue tatizo la sisi kukosa mtoto katika ndoa yetu liko wapi. Na kila ninapojaribu kumwambia anakuwa mkali. Nashindwa kuelewa baba mdogo. Nashindwa kuelewa.
Mwanangu, matatizo katika ndoa hayakosi. Swala la kupata mtoto katika ndoa ni jukumu la mume na mke. Kwa hiyo usizani kwamba katika hili familia utakuwa na heshima au na thamani kama hutazaa. Mimi siwezi jua tatizo la kupata mtoto kati yenu, kosa ni wapi. Linaweza kuwa kwako ama kwa mume wako. Kaa makini katika hili na usishangae zaidi kuona unakosa amani ya milele iwapo familia ya mume wako itaingilia kati.
Lakini baba mdogo, hata kama wakiingilia kati baba mdogo, mimi kosa langu ni nini? Najaribu kumwomba mume wangu twende hospitali, huenda tunaweza tukatatua hili tatizo. Hataki kusikia hivyo baba mdogo.
Na ndio maana nilikuelezea kwamba swala la kupata mtoto ni jukumu yako na mume wako. Nenda ujaribu kumwonyesha ukweli huu, na akizidi kuwa mgumu wa kusikia, nenda ukamwone mama yako mkwe, huenda anaweza kukusaidia kabla sijamuita mume wako.
Mwanangu, unahitaji kusikiliza ushauri wa babako mdogo. Ndoa inahitaji uvumilivu, na usisikie shauri za marafiki zako, maana si wote wakupendao wala si wote wanafurahia ndoa yako. Mwanangu, akizidi kukusumbua rudi hapa.
Dada, mashauri gani hayo?
Mume wangu, tusigombane mbele ya mtoto.
Mwanangu, nimekwisha kupatia ushauri, shika vizuri.
Asante baba mdogo, nimekusikia. Dominic.
Unakuwaje?
Samahani. Mume wangu, kwa nini ndoa yetu inakuwa chungu kiasi hichi? Kwa upande wangu mimi siwezi nikafumbia macho hili swala. Dominic, kumbuka mimi ni mke wako na haki ya kusikilizwa. Nitaacha kupiga kelele mpaka pale utakubaliana na mimi kwenda hospitali tujue nani mwenye matatizo.
Sasa Janet, hivi kabisa kwa nini unashindwa kuheshimu wakati wa kulala? Na yaani unajiweka wewe ndio una uchungu mwingi wa kupata mtoto kuzidi mimi. Wacha. Kuna wakati
Ni kweli mume wangu. Ila tambua kwamba familia zetu zinategemea matunda kutoka kwetu. Swala zima la kupata mtoto Dominic ni jukumu langu mimi na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Basi usiku mwema, wacha nilale bwana.
Dominic.
Wakati mwingine tunakuwa tunaongea tunalala. Usiku mwema.
Paula, nimeamini kwamba ndoa si kitu cha kuchezea. Yaani nimekosa raha katika ndoa yangu. Na ninavyomchunguza mume wangu, hajali kabisa kupata mtoto. Nimechoka kuitwa Janet mimi. Nimechoka Paula. Yaani nahitaji kuitwa mama fulani, mama Grace, mama Stella, vitu kama hivyo.
Pole sana rafiki yangu. Kwa kweli ndoa inahitaji uvumilivu na subira inahitajika katika swala zima la kupata mtoto. Huwezi kujua kwa nguvu zako tatizo liko wapi, ila tu msaada ni moja. Wewe muombe tu Mungu na atakusaidia. Na labda nikwambie kitu, nenda ukae na mume wako kwa ukarimu, kwa furaha, tabasamu, afu muombe mtatue hili swala, na naamini mume wako atakuelewa. Na usisahau kufanya maombi na kushiriki kila siku kanisani.
Paula, kipi kingine nifanye? Sijui nifanye kitu gani kingine. Hebu angalia wadogo zangu wote ambao waliolewa nyuma yangu. Kwa sasa wote wana watoto, ila mimi ambaye nina miaka 6 tangu nifunge ndoa, sioni dalili zozote za kuitwa mama. Nimechoka, nitavumilia mpaka wapi? Mpaka wapi?
Unasema nini lakini? Usijali na wala usifadhaike. Mungu kamwe hachelewi na wala hawai, na kila anachokitenda anakitenda kwa wakati wake. Wewe jipe moyo. Na labda kwa mtazamo wangu mimi nahisi Mungu ndio msaada pekee unaobaki.
Asante Paula. Asante.
Sasa mwenzangu, hata nyumbani siku hizi ndio haufiki.
Sasa unajua mimi kutoka mpaka nipewe ruhusa. Mume wangu akikubali nitakuja.
Haya, safari njema.
Asante.
Okay.
Samahani bosi. Boss. Boss. Okay. Kuna mgeni anahitaji kuonana na wewe.
Kwa leo sihitaji kuona mtu yeyote.
Lakini bosi ni mtu muhimu.
Nimesema sihitaji kuona mtu yeyote siku ya leo. Get out. Toka nje bwana.
Sawa, lakini bosi, mbona sikuoni kama hali yako ni ya kawaida? Na kuna una mawazo mengi. Kuna mambo ya familia yanakusumbua. Okay, na kama yapo, kwa nini usiniambie nikusaidie kwa mawazo? Mbona kama mimi niko na tatizo na kuambiaga wewe. Wewe ndiye mtu wangu wa karibu. Hapa nikiwa na tatizo, uwaga na kuja kwako na kuja kukuambia, unanisaidia, unanishauri, utafanya hivi, utafanya. Sasa kwa nini wewe usiniambie nikusaidie kwa mawazo na mimi?
Sina tatizo.
Okay, tuachane na hayo. Lakini tumechelewesha ripoti ya mwezi kwa wafadhili wetu. Inabidi turekebishe jinsi gani tutafanya.
Sasa wewe nenda uitengeneze kisha baadaye uniletee.
Okay.
Ya Jacob. Mwanangu mimi nipo nyumbani tu hapa, sina issue lakini. Bwana wacha bwana. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Poa, usitoke. Janet. Aha. Unakwenda wapi?
Nakwenda kanisani. Leo kuna mafungo ya roho. Nimeona vyema kwenda kushiriki na nikaweke ndoa yetu mikononi mwa Mungu ili apate kutusaidia kutatua hili swala la sisi kukosa mtoto. Maana naamini kwake hakuna aliyekwenda bure na akarudi bure.
Funga pakuli lako wewe. Yaani, Janet, nitoka lini unaweza kuchukua maamuzi bila kunishirikisha mimi Dominic, kichwa cha nyumba? Sasa nasemaje Janet? Hapa hapatoki mtu. Yaani wewe Janet unajifanya kuwa na uchungu mwingi wa kupata mtoto kuliko mimi mume wako. Paka mweusi wewe. Yaani unataka kwenda kanisani huku katia aibu ya familia yetu kabisa hadharani. Mapasta wote wale wajua kwamba sisi humu ndani tunaweza kupata mtoto. Wewe mwanamke unaweza kunisahau wewe. Wewe kabisa unaweza kunisahau wewe. Sasa mama, mimi natoka. Nyuma yangu jaribu kutoa mguu wako hapa, na ukitoka nenda na usirudi.
Dominic, Dominic mume wangu, kwani mimi kosa langu liko wapi?
Uweze kuona makosa yako sasa Janet, mke wangu. Ila jaribu kutoka mama, utaona makosa yako. Good day, Waingereza walisema.
Dominic.
Pole sana Dominic. Vipimo vinaonyesha kwamba wewe huna nguvu za kumpa mwanamke ujauzito. Na nikiingia kindani zaidi, nimegundua kwamba ugonjwa huu ni wa muda mrefu. Kwa hiyo kiupande wetu hakuna dawa inaweza kusaidia zaidi ya wewe kwenda kukaa na mkeo na kumwambia ukweli wote kuhusu mwili wako.
Dokta.
Na kwa utafiti wangu mpaka sasa sioni sababu kuu ya ugonjwa huu. Huna hata chembe za uzazi.
Dokta, unasemaje?
Kama nilivyokuambia, huna nguvu za uzazi. Na ukweli huu nakuomba isiwe siri yako, kwa sababu nampenda sana mkeo. Nenda ukae naye na umwambie kila kitu. Nahisi kwamba hiyo itakuwa suluhisho katika ndoa yako.
Dokta, ina maana dokta, hakuna msaada.
Pole sana, pole. Na nakuomba ufanye hivyo. Wewe nenda ongea na mkeo na umwambie kila kitu, itakusaidia.
Dokta.
Nakuomba. Najua unanielewa. Zingatia hayo na ufanye hivyo, itakusaidia.
Asante. Asante. Jacob. Jacob. Jacob.
Naam, Dominic. Nakuja Dominic. Karibu mwanangu, yani ni kama tungepishana vile. Na mimi nilikuwa najiandaa kutoka ila karibu. Dominic, kuna nini mbona hivi? Dominic, unapoanza kulia unajua unanichanganya rafiki yangu. Sikuelewi katika hali hiyo.
Jacob, kwisha. Yaani kwisha, kwisha Jacob, kwisha. Jacob, nimeumbuka, rafiki yangu nimeumbuka. Serious. Jacob, unajua vyema kwamba ni muda mrefu. Ni muda mrefu ndio kwa maana mke wangu ndio asema kupata mtoto. Kwenda kupima kisiri bila kuambia mke wangu chochote kile. Jacob, imebainika kwamba mimi ndo nina matatizo.
Sina nguvu za kumpa mwanamke yoyote yule mimba. Sina nguvu, Jacob. Siwezi amani ya mimi kuendelea kukaa na mke wangu, Jacob. Nisingemwambia nini, Jacob? Na mganga alisisitiza kwamba hakuna hospitali ambayo inaweza kunisaidia mimi wala kunipa nguvu. Jacob.
Nisikilize Dominic rafiki yangu. Hautakiwi kukata tamaa mapema Dominic. Kila kitu kinawezekana. Kumbuka kuwa Afrika ni bara ambalo lilijaliwa zaidi kuliko bara zingine zote. Kaka, kama imeshindikana hospitali, basi itawezekana sehemu nyingine. Yeah. Kuna uwezekano wa hilo swala lako kuwezekana sehemu nyingine, kwa sababu kuna magonjwa mengine haipaswi kulaumu na kukata tamaa, hasa nchini kwetu hapa Kongo. Ukiangalia vizuri kuna mali na hivyo kuna kila aina ya dawa ambayo inatibu kila aina yoyote ya ugonjwa, na hayo yote kaka ni kupitia mtaalamu.
Mtaalamu?
Ya, mganga wa kienyeji.